Kwa mara nyingine mtunzi na msimuliaji naye si mwingine ni John Donatus wa Simulizi akishirikiana na Emma Graphics wanakuletea simulizi mpya iitwayo Secret Love, yaani penzi la siri. Usisite kutembelea chaneli yetu ya YouTube Simulizi Zetu kwa simulizi mbalimbali. Karibu katika simulizi hii upate kujifunza. Kwa maoni au mapendekezo, usisite kunitumia ujumbe mfupi au kunipigia kwa simu namba 0757065155. Licha ya kuendelea kuletea simulizi na changamoto ya ufadhili katika kuendesha kazi hii, kama utakuwa tayari kuniunga mkono kwa changia kwa namba ya 07570651 mwisho 55 na 062 06 78 934. Karibu. Huku wazazi wangu wakinipambania ili kuhitimisha masomo yangu ya kidato cha sita. Bahati mbaya mwenyewe sikuwa na tamaa ya kufikia matamanio ya wazazi wangu, nikajikuta natumia likizo ya mwezi mmoja kufanya yale tuliyozuiliwa kufanya na sheria za shule. Tamaa yangu ya vipesa vidogo vidogo ambavyo havifikii pesa niliyopewa na wazazi wangu, nikajikuta mwili wangu umekuwa jamvi la Yassoni, kijana aliyefeli darasa la saba, ila mwenye maisha yake ya mtaani. Akatumia maarifa na mbinu za kunirubuni na kunipata kirahisi. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hata mimi dalili zilianza kuonekana kwangu, japo wazazi wangu hawakugundua. Kwanza hawakupata muda wa kukaa na sisi vijana wao, walikuwa bize na biashara. Kuondoka asubuhi kurudi jioni, maana mama alikuwa mfanyabiashara na baba alikuwa mwendesha dara za magari aina ya tauni haisi. Hawakuwa na wasiwasi na mimi kwa maana kulikuwa na geti iliyozingira nyumba yetu. Pasipo kutumia akili Yassoni aliingia ndani ya geti huku akimdanganya mlinzi wa getini kuwa amekuja tu diskasi. Ama kweli sikujua, kumbe ilikuwa ni discussion. Nilimwambia kuwa mwili wangu unahisi mabadiliko, nahisi nitakuwa na mimba, lakini Yassoni alisema, Jeni, umeanza maneno yako, niondolee ujinga wako hapa. Tulifungua shule kama ilivyo utaratibu wa shule ile ya mkoani ambayo ilikuwa na wasichana tu. Kila tulipofungua walihesabu siku kadhaa na kushitukiza kupima wale waliotoka nyumbani na mimba. Toka nikiwa kidato cha tano walikuwa wamefukuzwa wanafunzi wengi. Vipimo vilipita nikagundulika nina mimba ya miezi 3, huku wenye mimba wakitumia mbinu ambazo zinazuia wasionekane wana mimba na hatimaye kutoroka shule. Mkuu wa shule alimuita mzazi wangu kuja kunichukua, maana tayari nilikuwa nimesha yakoroga. Mama alikuja alilia sana ndani ya ofisi ile ya mkuu. Alimlilia mkuu yule ambaye muda mwingi alimwacha mama aendelee kulia. Hatimaye mama alipoteza fahamu zake. Hapa ndipo niligundua kuwa kumbe mama alikuwa ana upendo wa dhati kwangu. Hatimaye tuliondoka. Tulipofika nyumbani, njoo muone binti yako uliyesema ni binti mwenye maadili. Tizama tumbo lake hapo. Mimba hii hiyo miezi 3. Ilikuwa ni kauli ya mama akimwambia baba yangu. Mwanangu Jeni, ulikosa nini mpaka ukaamua kutembea na vijana? Tueleze ni mimba ya nani? Niliumia kwa zile kauli. Baba, ilikuwa ni bahati mbaya. Nilijaribu kumueleza baba mzazi Ilikuwa bahati mbaya mwanangu, wakati una akili mpaka ukaamua kuonesha mwili wako. Shenzi kabisa, aliongea baba kwa hasira. Nilimwambia baba aliyenipa mimba simjui, nilikutana naye siku moja akanilazimisha. Nilijihisi kama dunia ilinitenga, lakini majanga niliyasababisha mwenyewe, hivyo nilipaswa kuyavumilia. Basi niliendelea kulea ujauzito wangu huku Yassoni akiwa haonekani pale mtaani. Maneno yalikuwa mengi kutoka kwa wazazi wangu, kauli ambazo ziliniuma. Hatimaye nilijifungua kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Nachomshukuru Mungu nilijifungua salama. Shida niliyoipata ni ya kukosekana kwa maziwa ya mama ya kumnyonyesha mtoto wangu. Hivyo nilitumia maziwa ya ng'ombe ambayo kuna wakati nilikosa hela ya kununua maziwa. Maana wazazi wenyewe hawakuwa na upendo tena kwangu, ilikuwa tu ile ya kuogopa sheria. Cha ajabu, sura ya mtoto ilifanana na Yassoni ambaye walimtilia mashaka hapo awali. Ni kweli nilikosea, lakini wazazi hawakuwa na chembe ya huruma hata kwa kile kitoto kidogo. Maana wahenga wanasema mtoto hata akijisaidia kwenye sahani ataendelea kuwa mwanao. Niliona ni vema ili kuokoa uhai wa mwanangu, nilimpeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, huku nikitambulishwa na barua kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Hili hata wazazi wangu hawakulijua, walijua baadaye nikiwa nimeshaondoka nyumbani. Na tayari nilikuwa nafanya kazi za ndani, yaani nilikuwa house girl. Nilijiuliza, hapa nafanya house girl au house woman? Potelea pote uzuri hawakujua kama niliwahi kuzaa, wala mwili wangu haukusadifu kama tayari mimi ni mama. Matiti yangu yalisimama bila kupigwa tafu na sindiria. Kweli nilikuwa bado mtoto, nilikuwa na miaka 20. Mwonekano wangu ulikuwa wa kibinti. Mke wa bosi hakuwa na sura ya kufurahishwa mimi kuwepo pale, maana alihisi kwa uzuri ningetembea na mume wake. Mke huyo alikuwa mtumishi wa serikali ngazi ya mkoa, huku mumewe akiwa afisa pale wilaya. Kama kawaida waliondoka asubuhi na kurudi jioni. Kilichonishangaza, wawili hawa kila mmoja alitumia gari lake kwenda kazini kwake. Nilipewa majukumu ya kulea watoto wawili, kupiga deki na kuwafulia nguo, zikiwemo na zile za mabosi. Muda mwingi niliwekewa mitego ya kuachwa pesa kwenye mifuko ya suruali ili kunipima kama ni mwaminifu. Ukiachana na hilo, niliwahi kupewa milioni 5 kwenda kuweka benki. Huu ulikuwa mtego, ila kwangu haukufanikiwa. Niliumia kuona nalea watoto wadogo huku nami mwanangu akilelewa katika kituo cha kulea watoto yatima. Maana yake mwanangu alikuwa yatima. Muda mwingi nilimpakulia bosi wa kiume, nilimtengea maji ya kuoga, na wakati mwingine mkewe akiwa ameenda semina, yani taifani, aliniomba nimtandikie kitanda. Kulingana na kuonesha uchapakazi huo, bosi aliniongezea mshahara na kunipa pesa za matumizi binafsi. Kiukweli alinilea kama binti yake, kumbe alikuwa na lengo lake. Bosi kumbe kabla hajaoa aliwahi kupata mtoto wa kiume wa nje ya ndoa ambaye muda mwingi alikuwa anakuja likizo pale, lakini muda mwingi alikuwa akikaa kwa shangazi yake, maana hakutaka kulelewa na mama wa kambo. Shangazi yake alikuwa na mabinti wawili, ambapo nilisikia bosi akiwa anaongea na dada yake kuwa kijana huyo amembebesha binti yake.
Yaani kwa lugha nyepesi, huyo kijana alikuwa amelala na binamu yake. Kibaya zaidi, alikuwa amempa ujauzito. Kupitia maongezi yaliyosikika kwenye simu, bosi na dada yake walikubaliana kuwa iwe siri, maana ingekuwa aibu. Siku moja mke akiwa ameenda ziarani, kama ilivyo kawaida, bosi aliniita kwenda chumbani kumtandikia. Hapa ndipo nilijua kusudi lake, ndipo aliponiomba kulala naye. Niliogopa maana kama mkewe akijua, laiti angenitoa roho. Bosi yule akatoa sauti ya chini kama mgonjwa wa homa kali. Alisisitiza ni kwa siku moja na itakuwa ni penzi la siri, yaani secret love. Hakuna wa kujua. Alinisifia kuwa nina umbo na mwonekano mzuri, hivyo ameshindwa kujizuia. Nilikataa, lakini alinifungania ndani ya chumba chake wakati nikiwa natandika kitandani, hivyo nikawa sina namna. Ndipo alinivuta kitandani akafanya anayotaka kufanya. Maisha yaliendelea huku kila nikikumbuka nikimtazama mke wa bosi, nikajiuliza wanaume wana shida gani? Mbona mke wa bosi ni mrembo na ana shepu hata mwonekano mpaka mumewe ananitamani. Kimoyomoyo nilijisemea haya ni maajabu kazi, haya ni majaribu kazini. Mke wa bosi au bosi wa kike naye nilikuwa simuelewi wakati bosi akiwa hayupo. Aliwalika wanaume tofauti tofauti kwa nyakati tofauti, huku akiwafanyia surprise, akiniomba kupika na kuwatengea mezani. Walikula na kunywa muda wa usiku. Kuna wakati nililala na waacha mezani. Mke wa bosi na mwanaume. Wakati mwingine sikujua wameagana saa ngapi, maana haikuwa kazi yangu kumchunguza bosi wangu. Wakati huo bosi wa kike alinikata jicho na kuninyoshea kidole cha mchokozi kikisimamishwa katikati ya mdomo, akiashiria kuwa ninachokiona sitakiwi kumwambia mume wangu na sio kazi iliyonileta. Kuna wakati aliongea, "Jeni, unafanya kazi ila nakuonya, kila unachokiona usimwambie Baba Junior. Ukimwambia ujue kitakachokukuta. Mimi sijui tena, nimekumbuka kitu, ukae naye mbali. Yule ni mume wangu ambaye ni bosi wako. Mambo ya kujidengua na kujisheua, kujitabasamisha kwake iwe mwiko." Alinitazama kuanzia juu mpaka chini, akafyonza, hivi mbona umepauka au una mimba? Huyu mama alihisi kweli tayari nilikuwa na mimba. Tena ilikuwa ni mimba ya bosi, yaani mume wake. Alinihoji nani atakuwa anahusishwa na mimba hiyo, lakini sikuwa tayari kuusema ukweli. Bosi aliporejea aliniomba wanilee kama kijana wao licha ya kupata ujauzito, lakini kwangu ilikuwa ni hatari, maana kama ikibainika ni mimba ya bosi, laiti hapa ningepoteza maisha. Muda mfupi bosi wa kike naye aliubeba ujauzito ambao nilimtangulia kujifungua. Mtoto alifanana na bosi kila kitu, hali iliyomfanya bosi kunipa hela na kwenda kuishi mbali na kwake. Baada ya miezi miwili mke wa bosi naye alijifungua mtoto wa kiume ambaye naye alifanana na mmoja wa wafanyakazi wa ile ofisi ya mumewe. Hali hii ilileta mtafaruko kati ya wawili hao.
Wakati kila mmoja akifanya penzi la siri, lakini mwisho wa siku muda ulisema ukweli. Kesi yao ilisuluhishwa na watumishi wa dini, huku wakiapiana kutorudia vitendo hivyo. Kitaalamu hii ni sawa na timu zimekutana zinatumia mfumo mmoja, halafu wote mkafungana goli sawa. Kwa wanaofanya mtihani ni pale unamsubiria kuangalizia wakati naye anasubiria kukuangalizia. Wadada wa kazi, tuwe makini kwenye hii kazi. Elewa kuna changamoto ndugu zangu, angalieni namna ya kukabiliana nazo. Lakini wale wenye umri wa kuolewa kaoleweni, acha umama wa kazi. Watu wanahitaji dada wa kazi na sio mama wa kazi. Unakuta dada wa kazi ameachana na wanaume kama wanne, ana uzoefu wa kuishi na wanaume kuliko bosi wake. Na kufikia hapo sina la ziada. Huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Penzi la Siri. Mtunzi na msimuliaji ni John Donatus, ambaye waweza kumpata kwa namba ya simu ya 0757065155 au 0626078934. Usisite kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Simulizi Zetu kwa simulizi mbalimbali.